Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumuomba yeye Allah Jalla Jalalu kwa mahitaji yetu. Tuna mengi na hatuna kama yeye, na hatuna ila ni yeye. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea hadithi ambayo kwamba ndani yake kuna mambo binadamu lau akayahakikisha basi hawezi kupata tabu katika maisha. Tatizo lolote katika maisha limkumbalo mwanadamu ni kutoweza kuihakikisha hadithi kama hii na kuondosha tatizo lolote katika maisha ni kuweza kuihakikisha hadithi kama hii. Tumefika katika kuelezea maelezo ya Mwenyezi Mungu anayotuambia katika hadithi kama hii, ya ibadi kullukum lalun. Siku zote hakuna yoyote awezao kuelezea chochote kama yule alokitengeza kile chochote. Mwingine yoyote akiwa na maelezo yoyote, si yoyote hayo maelezo. Kwa maana anayetengeza gari hakuna hodari awezao kuelezea maelezo yanayohusiana na lile gari kama ule alolitengeza. Mwingine yoyote itakuwa kwako wewe hayana nguvu yale maelezo yake, kwa sababu alaka yake na kile anachokielezea kuna alaka gani? Lakini ukaambiwa bwana, umeona huyu ndo alotengeza Microsoft, sio tajiri wa huyu ndio alotengeza Microsoft. Yeye atakuwa ni hodari kuelezea mambo yanayohusiana na Microsoft. Huyu ndo alotengeza Toyota, atakuwa ni hodari kwa maelezo yanayohusiana na Toyota. Huyu ndio alotengeza internet, yeye atakuwa ni hodari wa kuelezea mambo yanayohusiana na internet. Sasa alomtengeza mwanadamu ni Allah Jalla Jalalu. Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndio ametuumba sisi. Kwa hiyo taalimati yoyote, instruction yoyote, information yoyote ambayo haitokamani na Mwenyezi Mungu yatakaitaamaliwe, na information yoyote itokao kwa Allah ndiyo ya uhakika. Na yeye atuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, inni kullukum lalun, nyote mmepotea, illa man hadaituhu, ila yule ambaye kwamba mimi nimemuongoza njia itakiwao. Kawaida mtu akienda mahala, mfano umeenda China, mfano umeenda Dubai, mfano umeenda, inshallah hapa ndipo pazuri, umeenda Maka, inshallah Mwenyezi Mungu atupeke. Kiwa mpakutamani mtu nkutamani kwenda Maka na Madina, Rabbi tupeleke Maka na Madina, Mungu atupeleke inshallah. Ukifika Maka wenyewe wakwambia ahlu Maka adra bi shi'abiha, wale watu wa Maka ndo wajua zile njia za Maka. Sasa umefika Maka, umeona kuna bao imeandikwa barabara hii musha ya kupita kwa miguu, barabara hii ya kupita kwa magari. Wewe useme mimi nitaka kupita hii ya magari. Tutakwambia bwana, Likupatalo lolote usilalamike, kwa sababu umepewa maalumati, umepewa maelezo, ni wewe hukuyafuata yale maelezo. Lakini umeenda Maka wewe, hakuna maelezo yoyote, chochote utakachokukifanya kosa si lako, kosa ni lao kutowekea maelezo ya kile kitu. Sijui hapa nimefahamika. Mathalan, mtu amekuja kwako na wewe kuna sehemu katika ukuta au kwenye mlango hapafai kudarwa, pakidarwa huleta shoti. Wewe usiweke maelezo kwamba usiguse sehemu kama hini. Anayegusa kosa ni la aliyogusa, kosa ni la aliye kwamba hapafai kuguswa na hakuambia watu wasipaguse. Kosa ni la yule ambaye kwamba hapa hapafai kuguswa na hakuwajulisha watu kuwa hapa hapafai kuguswa. Lakini umeona mahala kumeandikwa danger, pengine kuna senti kule mbele, lakini kumeandikwa danger, utavuka? Tena kumeandikwa danger high voltage, kuna atakaye kupita sehemu kama hiyo? Ni kweli si kweli? Pengine tisha toto tu, kwani kila mahala kuliandikwa mbwa kali, pengine hata paka hakuna. Lakini kile kibao tu mbwa kali ni tisha toto. Sema baba angalia pale kumeandikwa mbwa kali, tena ukipita utasikia rrr. Kumbe ni alam tu zimetegeshwa. Ukiingia licha kuwa na mbwa hata paka hakuna, lakini kwa kuwa kuna information imewekwa pale, imekubidi wewe ufuate ile information iliyowekwa, haswa za hatari. Tahadhari, kumeandikwa tahadhari high voltage. Ni nadira kumpata mtu kuweza kuvuka sehemu kama hiyo. Umekwenda kwenye kampuni fulani kutembea, ukaona kitupa kimeandikwa, kitupa kama hichi, the dangerous poison, sumu hatari. Wewe utaweza kukishika ukaangalia unuse? Kule kukiona tu, wewe si umekiona basi, hata kuona warudi nyuma namna hii. Waogopa isije ikavuta. Kwa nini? Kwa macho. Yaani umekiona hichi kitupa kimeandikwa the dangerous poison, haraka haraka. Kingine kimeandikwa hii ni hatari, yaweza kulepuka wakati wowote. Hii imeandikwa sijui yaweza kukubambua ngozi. Hii imeandikwa yaweza kukutoboa nyama. Yani vitu vya kutishia tishia vote vimewekwa maelezo, na vingine vimeandikwa haina tatizo, haina wasiwasi, haina madhara. Kwa hiyo yale mafundisho yamekufanya wewe ujue kila kitu kinahusiana na ile sehemu uliokwenda. Umeingia kwenye zoo, hadiqatul hayawan, Kiswahili itaitwa iye mbuga ya wanyamapori, lakini mbuga ni ile kama Savo, tunene kama hii ni hapa hili utaitaia Kiswahili lile, hakuna Kiswahili. Kule Yemen kuna bwana mmoja alieka zoo, alieka park ya wanyama, shamba la wanyama, hadiqatul hayawan, akaweka kuingia 1000, hakuna alokwenda. Akateremsha 900, hakuna alokwenda. Hiyo hiyo 100 100 mpaka akaandika kuingia 100, hakuna aloingia. Akanena waate labda hawa watu huku hawakuzoea kuona wanyama, waate siku moja nitawapa nini ofa, waone kidogo, kisha sasa wakisha kumbe kuangalia wanyama kuna raha, akaeka kuingia free. Mashallah, kukaya watu karibu milioni wakayazana tele. Ule bwana akaenda kwenye geti akalipiga kufuli, kisha akaenda kwenye simba akafungua, akasema kutoka 1000. Simba ameatoa wazi huko, Sasa kutoka 1000 utaitoa uito. Makusudiwa ya haya maelezo yangu kwamba yoyote awekao kitu huweka na maelezo yanayofungamana na kile lengo na madhumuni, ili wewe ukiweko kwenye ile sehemu uwe na ujuzi, hapa kuna cha hatari ni hichi, hapa kuna cha midhara ni hichi, hapa kina cha kukufariji ni hichi, hapa cha manufaa ni hichi, hapa cha midhara ni hichi. Kwa nini uwekewe? Hakuna anayepiga kifua akasema mimi nikiingia mahala popote hata kama kitu hakikuandikwa mimi naweza kujua hii ni sumu, naweza kujua hii ni dawa, naweza kujua hii ni sharbeti, naweza kujua hii ni juice. Hakuna aweza kufanya ujasiri namna hiyo. Lau akakiona kichupa tu hakikuandikwa chochote, kimetiwa maji ya rangi ya rangi, mwambie boss, hebu fungua uonje, wajua wewe umesomea sana mambo ya chemical. Nionje. Nionja. Mwambia sijui nini, sijui shampoo, sijui ni shower gel, sijui ni sumu ya panya. Mambo kuonja onja. Fadhali unaambia kitu paka, lakini kuonja baba ikiwa sumu hawezi kukhatirisha tu hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu hana maelezo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, mimi nimewaumba nyinyi na nyinyi hamuna maelezo ya maisha, hamuwezi kujua kipi kitawanufaa, kipi kina manufaa kwenu nyinyi na kipi kina madhara. Sasa information ni mutaitoa wapi? Ndo atwambia kullukum dhalun, nyinyi nyote hamujui kitu. Ndoni mtukue information kwa nani? Kwangu mimi. Na kawaida wewe wataka kwenda mathalan, wataka kununua gari na ujue namna kuimaintain ile gari, hutokuya darasani hapo kanaambia Sheikh Izzuddin swala, ukinunua gari uzuri kuishi nayo ile gari, utakuishi nayo kwa uzuri, sikuletee matatizo. Ni njia gani? Watu wote hapa msikitini watafanya nini? Watakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu umeuliza swala mahala sipo. Kwa hiyo ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba ikiwa atakaye kujua namna gani ataimaintain gari, lazima ende atafute gari. Kutengeza gari na kutengeza nyukulia kazi. Wajua uzuri wa suala ni rahisi, ima najua au sijui. Juu siku moja aliwapa watu challenge, akamwambia mimi sina suala mutakalo kuniuliza nikashindwa kujibu. Lolote, sema lolote, wallahi hakuna suala mimi naweza kuulizwa na mtu yoyote akani challenge nikashindwa kumjibu. Jamaa kaona huyu maneno anenao ya bangi haya, lakini tutamjaribu. Akaulizwa akawa hujibu. Kaulizwa sasa, akaambia sasa wateni tuingie sisi tumuulize. Kila ulizwa anasema sijui, kila ulizwa anasema sijui, kila ulizwa anasema sijui. Jamaa akamwambia wewe umesema huna suala utakao kuulizwa ukashindwa kujibu. Akasema mmejibu. Jawabu hiyo ima najua au kutojua pia ni jawabu. Yeye hakusema nitashindwa yani nitashindwa jawabu lake. Kulijibu lile swala sishindwi, ima nitakwambia jawabu lake ni kadhaa au jawabu lake si. Kwa hiyo na nyinyi mkiulizwa msinyamae tu, manake mkinyamaa mimi huona kama hamuyafahamu. Mtengezaji gari na mtengezaji nyukulia, alovumbua kitu cha uhodari zaidi ni nani? Nyukulia. Lakini wewe wataka kujua mambo yanayofungamana na gari, utamuuliza alotengeza nyukulia? Si specialize yake. Tuko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza sisi katika hii hadithi kwamba nyinyi waja, mimi nimewaumba na nyinyi waja muna kitu ambacho kwamba chawatishia, chawatatiza katika akili yenu. Wajua katika kitu ambacho kwamba Chandovi kikubwa kwa mwanadamu ni kujua yeye atakiwa nini akifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ajinasi nne hizi: jinsul insan, jinsi ya mwanadamu; jinsul hayawanat, ambao huyu yuko karibu na mwanadamu, tofauti yake kwa mwanadamu afikiri, yeye hana kufikiria. Ni jinsi ambayo kwamba iko karibu na nani? Jinsi iliyokuwa karibu sana na mwanadamu ni jinsul hayawanat. Tofauti ya hayawani na mwanadamu kuwa mwanadamu ana haraka na hayawani ana haraka, lakini mwanadamu hufikiri, hayawani hana tabia ya kufanya nini? Kufikiri. Alafu baada ya jinsi ya pili ya hayawani kuna jinsi ya tatu ni jamadati. Mwanadamu hunufaika na hayawani, hayawani hanufaiki kwa mwanadamu. Maziwa sisi hunufaika nayo, nyama sisi hunufaika kwa hayawani, hayawani hanufaiki chochote kwetu sisi. Umsikie hayawani yeye siku moja kanena na mie ondra ukutinda ondra ukumla mwanadamu. Ile imetokea bahati mbaya hayawani kumla nani? Lakini mwanadamu hupanga swa mie ntaka kondoo. Na akaenda kwenye mbuzi sema hakuna mwenye kondoo. Mimi najisikia kula kondoo kweli. Hamu mpate kondoo ni mchome. Naona yeye hunufaika. Manufaa tofauti tofauti, taka kuchoma, taka kupika supu, taka kufanya nini, taka kufanya misikita. Alhasili, jinsi ya mwanadamu hunufaika na jinsi ya nani? Ya hayawani. Alafu jinsi ya tatu ni jamadati, nabatati, annabatati, mimea, makulima. Jinsi ya tatu hunufaisha jinsi ya pili na ya kwanza. Hayawani hunufaika na mimea na mwanadamu hunufaika na nani? Na hayawani na mimea. Mimea hainufaiki na hayawani, mimea hainufaiki na nani? Na binadamu. Binadamu na hayawani wao ndio wanufaikao na nini? Na mimea. Na mimea hutofautiana na mwanadamu na hayawani. Mimea na hayawani ndio wako karibu, kwamba mimea hukua na hayawani hukua, lakini hayawani ana haraka movement, mimea haina movement, inakukua tu, lakini haraka haina. Alafu mwanadamu, jinsi ya pili ni hayawani, jinsi ya tatu ni mimea. Kuna na jinsi ya nne ambayo yaitwa ni jamadat, vitu vikavu visokuwa na mabadiliko, maji, mawe, ardhi. Jinsi hii ni kazi yake ni kunufaisha mimea. Maji hunufaisha mimea, ardhi hunufaisha mimea, upepo hunufaisha mimea, jua hunufaisha mimea, mwezi hunufaisha mimea. Wewe usione ule mwezi basi uketizia kazi yake ati huya ukawa mwezi 14 na 5 basi full moon, wazungu akenda akaipigia picha ukaona ndio kazi yake kubwa. La, una kazi ule mwezi. Lau utapotea, waona siku ile mwezi ukishikwa, siku ile mwezi ukishikwa, kuna vitu vingi katika ardhi hukosa nidhamu, lakini mimi na wewe hatuelewi. Lakini kuna vitu vingi, kuna makulima huharibika. Ndipo pale ukasikia sengine Waswahili kwambia nazi hii imeliwa na nani? Na mwezi. Basi kuna vitu vingi. Ule mwezi si nidhamu tu ya kwenda bila mipangilio yoyote, na ndio ukaona mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitenga mwezi 13 na 14 na 15 kuifunga, kwa sababu circulation ya mwanadamu siku zile pressure huwa juu sana. Sasa tukatakiwa tufunge ili tuikontroli. Na wao wamefanya ihsaiyat scientific, sijui ndio wanaitwa hiyo ile scientific, yani kusema mathalan wanaume statistic, wa hiyo wamefanya hiyo ihsaiyat statistics, hizo sini nyingi statistics. Haya, almuhimu mmefahamu kwamba Ugomvi mwingi wapatikana mwezi 13, 14, 15. Talaka nyingi hupatikana mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Yaani utesi mwingi mwezi 13, mwezi 14, 15. Akili haziwi kwenye nidhamu yake. Ona mwezi umeng'ara, lakini hubabaisha akili kweli. Sasa na wale wenye kutukua zile zenye kupeleka akili mbio siku zile, nyinyi mmeambiwa funga mutulize akili, nyinyi huzidi kuzipeka mbio kama punda kiongwe. Talaka nyingi hupatikana siku zile, kuteta kwingi hupatikana siku ile, kukosana kwingi hupatikana siku zile tatu zile, mwezi 13, 14, 15. Sasa hizi jamadati hizi kazi yake ni kufaa na batati, mimea zozo hazina zinamnufaisha. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka haya, kina jua, kina mwezi, kina nyota, kina ardhi, kina mbingu, kina mvua. Kazi yake ni kunufaisha makulima, kazi yake ni kutumikia makulima. Na Mwenyezi Mungu akajalia makulima yana jinsi nayo yayatumikie, kazi yake ni kutumikia hayawani. Na Mwenyezi Mungu akaweka hayawani, kazi yake ni kutumikia nani? Wanadamu. Wewe mwanadamu umewekwa kazi yako nkutumikia kitu gani? Tujaweza kujiuliza swala kama hilo? Hakuna qala Allahu, hakuna qala logic tu. Hizi zimewekwa jinsi ni nne. Kuna jamadati, mimea, jamadati, maji, mtanga, jua, mwezi. Hii kazi yake ni kutumikia mimea. Hakuna atakaye kukataa hilo. Kuna mimea imewekwa, usione haya mimea ni kazi ya bure kwamba huimelea tu. Wewe weza kunena miti hii haina maana kwako, lakini Mungu haweki kitu ambacho hakina maana. Hakuna kitu kimepandwa kwenye ardhi hakina maana. Hakuyatokea, hakuna kitu ambacho kwamba hakina maana kabisa. Mimi na wewe uhesabu hichi hakina maana, kwamba hichi twakipenda, hichi hatukipendi, hichi chatufurahisha, hichi hakitufurahishi, lakini hakuna hichi kwamba lile shimo ulionalo ukaona kuna handaki, la kazi gani? Lina kazi yake. Mimi na wewe hatujawahi kufikia kujua limewekwa kazi gani, lakini Mwenyezi Mungu hakuliweka hivi hivi bure. Kwa hiyo mimea nayo ikawekwa ina kazi yatumikia. Wewe angalia, kuna miti sisi huita minga, kwa Kimombasa wataita miti ya miba. Sijui kama iko hapa ile minga, iko hapa ile minga. Sisi huiona ni miti ambayo haina maana, lakini wewe wajua hakuna asali yenye siha na tiba kama asali ya mga, sumur. Waarabu waita nini? Sumur. Asali ambazo kwamba ni muhimu katika maisha ya mwanadamu ni asali ya mkunazi na asali ya sumur, mti wa minga. Haswa asali ya mga hutumika kwa dawa, asali ya mkunazi hutumika kwa ladha, ina ladha nzuri kushinda asali ya, lakini asali ya mga ni ghali kushinda asali ya mkunazi kwa sababu ni tiba. Sasa wewe umeona ule mga hauna maana, lakini una matunda, nyuki hana mbee yake, huo na raha akipambana nayo. Alafu mbuzi, kondoo, ngamia, Mungu amewajalia hawana miti wanaopenda kama hii yenye miba. Na tiga. Ajabu, watu hukimbia penye miwa, wao hukimbilia kwenye miwa. Subhanallah, ajabu. Wewe kwenye miwa utakipakimbia, wao kwenye miwa ndo, miba ndo hukimbilia. Sasa kitu wewe akiona kwa mtazamo wako hakina maana, lakini Mungu hakuna kitu amekiumba hakina maana. Sasa hii miti kazi yake ni kutumikia hayawani. Hayawani nao wakaletwa, kazi yao ni kututumikia sisi. Hakuna hayawani ila amewekwa lengo ni kututumikia sisi. Wasakhara lakum ma fil ardhi Mwenyezi Mungu asema ametusakhirishia ni zetu sisi kila kilioko ardhini, ni sisi kujua kukitumia au kutojua kukitumia. Na ndio leo kaona kuna watu wanamtumia huyu nyoka, ile sumu yake wanaitumia kuifanyia dawa ile ile ambayo kwamba wakati ikiwa imetoka kwake huwa ni sumu, lakini ikipatikana henda ikaalijiwa mpaka ikawa ni dawa yatumika. Sisi kule kwetu kuna zijuni huita zijuni za msikiti. Zijuni wale zijuni kwa msikiti kule kwetu keti kwenye magofu hawana maana, hawana natija, tunaona faidika nao. Lakini ukienda Sharqa Asia, Indonesia, Malaysia, Singapore, wale wakiingia kwenye nyumba, ile nyumba haiuzwi hata kwa milioni ngapi, kwa sababu wale wana tabia hutokwa na ute usiku. Weta malini zile nyumba zao huwa nyeupe, wana ute huwatoka. Ule ute hufanya kama gamu. Ile ni, henda ikatengezwa, henda wakatukua wakapeleka China, hutengezwa zile dawa very important na very ghali. Sisi kwetu wakiingia utasikia wafukuza, ete fundi kesho apige burashi, wakimbilie mbali. Lakini kule watu na huhama, waradhi wakodishe hoteli wakaketi wawatiwe wao tu wale. Sasa umeona, hunu ni mfano tu mimi nakupa. Haya ni mambo mmekwenda kuyashuhudia mimi mwenyewe nilipokuwa Indonesia. Maana ile ndege wape, ambia sisi juni za msikiti hizi. Juni hazina maana sisi. Kwenu Lamu wako kamwambia huvunda. Ndio nyuni wingi. Kama kwenda London kuangalia ndiwa au Maka. Tele kwetu. Hawa bwana ukiwa nao ndio utajiri, umaskini kwa heri. Kaambia kwetu basi hawa ukiwaona ndio neno hawa wakia kwenye nyumba hueta umaskini. Subhanallah. Sasa hayawani wamewekwa kazi yake nkutumikia mwanadamu. Suala lilobakia, mimi na wewe tumewekwa tutumikie kitu gani? Sijui muko na mimi hapa. Hii ni system, haiwezi kwenda kinecha. Wewe mwite yoyote ambaye hamkubali Mungu, mwambie bwana, ndugu yangu, nataka kuuliza, hii ardhi kazi yake imewekwa kufanya nini? Atakwambia kumeza miti, inapanda miti. Hii miti yamtumikia nani? Sema hayawani, na sisi kupata chakula. Hawa hayawani faida yake wanamfaidi nani? Anafaidika na hayawani? Asema sisi binadamu. Wewe binadamu wamfaidi nani? Nani anaofaidika na wewe? Manake hebu nielezee hizi system nilokuelezea kutoka hapa number 1 kuja number 2, number 2 kuja number 3, number 3 kuja number 4. Huyu alopanga hii system ni nani? Allah. Kwa hiyo wewe mwanadamu, ina maana kuna kitu umetumwa, umetakiwa ukitumikie, naye ni kumtumikia Mola wako. Je, Mola ataka kutumikiwa na sisi? La. Je, sisi tusipomtumikia yule mwanadamu asomjali Mola, asomtambua Mola, hakufikisha yale malengo aliyotaka Mola kwa mwanadamu? La, yeye hakufikisha malengo aliyotakiwa na Mola wake. Kuna tofauti. Wajua kama saa nyingine utamsikia mtu kufasiri wama khalaqtul jinna wal insa, ukimuuliza mtu tafsiri yake akwambia sikumuumba mwanadamu na majini ila waniabudu. Sasa wakiwa hakumwabudu hawakufikisha malengo ya Mungu. La, ila wawe na uwezo wa kuweza kufanya nini? Uwezo sisi tumepewa. Kuabudu na kutoabudu ni khiari yako, lakini uwezo, wajua huwezi kuniadhibu kabla hujanipa maelezo ya kuwa mimi nikifanya jambo fulani utaniadhibu. Kawaida lazima kutoka instruction, lazima watu wavae mask. Sawa? Asovaa mask atalipishwa. Ilani ikiwafikia watu hawakuitekeleza ile ilani, wana haki kuadhibiwa, hawana haki ya kuadhibiwa? Sasa Mwenyezi Mungu Atatuadhibu vipi sisi na sisi hatuwezi kumwabudu? La, Mungu akatupa uwezo, lakini uwezo ule ukaja kwamba khiari unayo, ifal au la tafal, wataka fanya, hutaki, lakini ujue kukawekwa afanyaye zawadi zake ni hizi, asofanya adhabu yake. Zawadi na adhabu tunaojichagulia sisi wenyewe, lakini tumepewa mtihani ambao wastahiki na sisi kuufanya. Yani tumepewa mtihani tuliousoma. Ni kama wewe uchukue mtihani wa darasa la form 4 uende ukawafanyie standard 8. Yule mwanafunzi ambaye kwamba umempa karatasi ukampa masala yote ya form 4, ule mwanafunzi akakuregeshea karatasi tupu. Ule mmoja akajaribu akajibu yote makosa. Katika wale wawili alopasi ni upi? Ha? Yule aloregesha empty. Kwa nini? Kwa sababu hajasoma. Yule alojaribu tutamwambia kwa nini ujaribu kitu wewe hukuelezewa? Asli wewe hukuelezewa. Kwa hiyo wewe umeniuliza kitu ambacho hujanisomesha, mi haki yangu nikwambia la, sijui kitu hapa, hujanisomesha hichi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka sisi tusifeli, ndio atuambia ya ibadi kullukum dhalun, nyinyi hamujui kitu. Lakini sasa sisi hatujui kitu, tumuulize nani? Fastahduni, ndoni kwangu. Kwake tutakwenda vipi? Akatuletea mitume. Hii hawa kazi yake ni kuwafundisha tu, hili la halali, hili la haramu, hili litakupa manufaa katika maisha yako, hili litakupa madhara katika maisha yako, hili halifai kumfanyia mwenzako, hili halifai kujifanyia wewe mwenyewe, hili halifai kuzungumzwa, hili halifai kusikilizwa. Fastahaduni, takeni mimi niwape maalumati, ndio mutaweza kujua mfumo wa maisha ulioutaka mimi nyinyi muishi ni upi. Lau tukifaradhia mwanadamu ataishi katika huu ulimwengu, awe kazi yake ni kula, kunwa, kutembea, kulala, kuzaa, kutafuta pesa, tutamwambia basi, tutamwambia wewe huna tofauti na hayawani. Hayawani yeye akiinuka huzengea namna gani ataishi? Basi kama mume vipi atazengea koo, kama ni koo vipi litazengea fahali, vipi atashiba, vipi atashibisha ile ghariza matamanio yake. Basi tukamwambia wewe huna tofauti na hayawani. Kwa nini? Kwa sababu wewe kuna kitu kikubwa ambacho kwamba watakiwa ukitafute nao kila siku kukurubia namna gani utaweza kumjua nani? Mola wako. Basi na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Siku yoyote itakayokutokewa na jua, sikuzidisha kumjua Mola wangu katika siku hiyo, la barakallahu fi dhalika al-yawm, Mungu asibarikie siku hiyo, kwa sababu lengo na madhumuni ni kwamba wewe kila siku uzidishe ujuzi wa kumjua nani? Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, hakujatokea wala hakutotokea. Niliwapa mfano hapa, yule atakaye kuingia kwenye kampuni akawa atasoma hii ni hatari akaiepuka, hii ni mzuri akaishika, hii ni mbaya akatahadhari nayo, atatoka hali ya kuwa amesalimika, ameingia mahala na ametoka vizuri. Lakini yule ambaye kwamba ataingia hajali, hii imeandikwa hatari, tia mfukoni, kitoka mara imemlepukia, humnyeza huku, hii humpara huku, hii imemrarua ngozi huku, sijui hizi bwana zitu, wallahi mimi sikujua kama itafikisha namna hii, mimi naona sijui itawashawasha kidogo tu. Waambia kwa sababu ulidharau yale mafundisho, na tija yake ni hii. Na ndiyo mwanadamu katika sisi wanadamu tunaoishi, yoyote atakaye kwenda kinyume na mafundisho, kinyume na maelezo aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu, lazima apate tabu katika maisha yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani, waman a'radha an dhikri fa inna lahu Ajabu ya uslubi wa Qur'ani, amenena fa inna lahu, hakika ni yake yeye, hapati mwingine, yeye ndiye atakayekupata maishatan dhanka, maisha ambayo kwamba hayana peace of mind. Kuna tofauti kuishi kwa furaha na kuishi maisha ya raha. Aweza mtu akaishi maisha ya raha lakini haishi kwa furaha. Ana nyumba, ajua pa kulala, ana gari, hendi kwa miguu, ana senti, lakini aketipo hana raha. Ni mpaka ni hayo huidai, ende out, sijui ende wapi, zote zile yeye huziita ni wasailu raha, kwamba zende zikampa raha, lakini ni kama ule mlevi ama ana dhiki, amekunwa shizi usiku mzima, amekunwa pombe, likimwauka dhiki bado iko pale pale. Sasa hujiuliza, mimi senti zote nilopoteza katika kunwa tembo na dhiki bado ziko, faida yake imekuwa nini sasa? Useless. Kwa sababu gani? Mungu ametukua ahadi, haiwezekani, walan yukhlifa Allahu wa'da. Mungu hawezi kufanya wewe uende kinyume kisha upate na raha, haiwezekani. Kama wewe uende sawa sawa kisha uwe na dhiki, bado hujenda sawa sawa. Na ndio angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, kina Kisra na Kaisar hawamuasi, hawamtii Mwenyezi Mungu, na Mungu amewafungulia dunia kila kitu watakacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Ali, ama tardha an yakuna lahum dunya wa lana al-akhirah, wewe huridhiki, haikutoshi kwamba dunia ni mahala pao, akhira ndio yetu? Mimi sioni dhiki katika maisha. Hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia maisha kwa sahaba hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ye ajua raha si ya mwili, raha ni ya nini? Rahatul bal, rahatun nafs. Mwili huhitajia kulishwa, mwili huhitajia feni, mwili huhitajia kuvalishwa vizuri, lakini sasa kuna roho. Roho yataka utulivu. Je, ni kila alaye vizuri ametulia? Haiwezekani watu kuishi ala wifqi manhajillah, ala wifqi manhajillah, wakatokewa na matatizo katika maisha yao. Niambieni yoyote wameatana mume na mke, hakuna mukhalafa uliotokea kumkosea Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Haiwezekani. Lazima kuna mmoja alitetea akamkosea Mwenyezi Mungu, ndipo kukatokea mukhalafa ndani yake. Haiwezekani uitafute riziki kwa ndia aliyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ikupe matatizo riziki kama ile. Haiwezekani utekeleze matamaniwa ambao Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa mwanadamu, maana Mwenyezi Mungu hakuweka matamaniwa yoyote, ila Mwenyezi Mungu ameweka channel ya kuweza kufikia kwa ndia ambayo kwamba salim, haina tatizo ndani yake. Wewe angalia leo, angalia leo, aje mtu na milioni 10 akwambie, boss, nasikia una msichana mzuri, chukua hii milioni 10 leo tu, leo tu, kesho nakurudishia mwenyewe msichana wako. Wallahi leo tu. Kama huna kipanga utamtia mate, ondoka hapa najisi wahid. Au wewe uwe ni duyuthi. Amekuja tena akazungumza na wewe kwa heshima zote, rafiki yangu, sahiba yangu, mzee wangu, pole bwana, naombi nitakuomba, wallahi nisaidie na mimi, unajua hali tabani leo, new year leo, hizi milioni 10 cash nipe tu ule msichana wako leo, nende naye out, basi tu nitembe naye watu wanione na mimi niko na nani. Litakuudhi.
Lakini aje maskini hana peni, mzee amo, naomba kuja kumposa msichana wako. Humtukani, tamwambia imma ahlan wa sahlan au pole msichana wangu usoma, manake ndio umekosa la kumwambia. Ni kweli si kweli? Kwa nini? Kwa sababu huyu amekuja kupitia channel ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Hakuna njia wala uslubi uliowekwa na Mwenyezi Mungu ndani yake utapata maudhiko, haiwezekani. Chochote ukionacho kinakuudhi, ukikiangalia sana ndani yake, ukikitafiti, utakuta kuna mukhalafa fulani. Na ndio Mwenyezi Mungu akaweka wazi katika Qur'ani, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat. Lazima kuna khalal, kuna mistake. Lakini sisi mara nyingi huwa hatuangalii hapo, hatufanyi utafiti hapo. Mara nyingi mtu akilepuka tu, hasadi bwana, gari menunua juzi miskini, watu wote wamemtolea mato, kila mmoja humnena yeye, hana neno V8. Hebu rudi, usiathirike na wanaoyasema watu. Rudi nyuma, ujifanyie scanning. Je, umekosea wapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lazima kuna mahala umepakosea, ndiko Mwenyezi Mungu akataka kukutanabahisha. Maana kuna mitihani huja kwa njia mbili. Kuna mitihani huja ni kwa ajili ya kukuzindua wewe ili urudi kwa Mola wako, na kuna mitihani huja si ya kukuzundua, ni ya kuadhibu, ubaki wewe kuendelea, ubaki hasadi hiyo bwana, umepatikana na hasadi. Yani wewe mashallah, wali min auliya illah, husengenyi, huyadhulumu, huyapokonya, huyanyang'anya, huyaghushi, uko salim kabisa. Sasa ndio Mungu hajapata ile njia ya kukutesa, ndio hukuletea mitihani. La hasha. Walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbari la'allahum, ndiyo malengo, ndiyo matarajio, ndiyo madhumuni. Mwenyezi Mungu ataka sisi tuzundukane, tutanabahi. Kwa hiyo tangazo limetoka, ya ibadi kullukum dhalun, nyote hamkuzaliwa mwajua njia ya usawa ni ipi. Hakuna alozaliwa ajua njia haswa itakiwao ni hini, ila kwa kupitia fastahduni, mkija kwangu mimi nitawaonesha. Na ndio ukaona ndani ya swala siku zote tumwambia Mwenyezi Mungu vipi? Ihdina siratal. Kwa nini? Kwa sababu hatuijui. Ni lazima atujulishe, ni lazima tuende kwake yeye peke yake. Wa ila usipopitia kwake, ujue njia isokuwa ya kweli ni nyingi sana. Haki hakuna ila moja, lakini batili ziko nyingi sana. Batili ni nyingi, lakini haki hakuna haki mbili, haki ni moja tu. Sasa utawezaje kuijua hii ndiyo haki tu? Shatupitie kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapitiaje kwa Mwenyezi Mungu? Kupitia kwa mitume wake. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu alotwambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote kile mtakachokuetewa na mitumi na hoyo mtume wenu Muhammad tukueni. Na leo wateni niwaambie, kuna watu wajiita Qur'aniyuna, yani watu wao hao wadai wao wakubali Qur'ani tu, hawakubali kingine chochote. Suala ukimuuliza alokupa hiyo Qur'ani mbabako mamako? Sasa wewe hiyo Qur'ani umeitewa na Jibrili moja kwa moja? Kwa sababu Qur'ani imehifadhiwa. Lakini hiyo aloihifadhi hiyo Qur'ani mpaka ikakufikia wewe alikuletea Mungu. Yani kama ule anenao bwana, mimi sitaki ila hadithi tu. Wajua kuna maneno mengine yakizuka.
Mtu kakwambia bwana, mimi sitaki maneno ya mwanachuoni yoyote, nataka maneno ya mtume tu. Sasa ngoja mtume akwete, kwa sababu haya tulionayo tunao qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu, tumepokea kwa mtume, kwa wanazuoni. Wanazuoni ndio wametuambia haya toka kwa nani? Sasa wewe unene mimi nataka ya mtume tu, sitaki ya mwanachuoni. Sasa ngoja mtume akwambie amekuya haya talib, mimi mtume nakwambia innamal a'malu. Na siku ukituambia hayo tutakwambia wewe hukumuona mtume wewe, nena ulomuona. Wewe licha kumuona mtume wewe hata Abi Huraira humuoni wewe. Sasa leo kuna watu Qur'aniyuna waidai wao hufuata Qur'ani tu, na wengine viongozi, tunao wengine viongozi. Na mkitaka kuangalia ushahidi taamalini, mumewahi kuwaona huswali msikiti gani? Wajua kwa nini wasiswali msikitini? Hawana rakaa. Kwa sababu hakuna kwenye Qur'ani adhuhuri raka nne. Umeipata wewe kwenye Qur'ani adhuhuri raka nne? Umepata asubuhi ni raka mbili? Ukimuuliza wewe uswali hiyo, ukwambia uswali vile nijisikiavyo. Nikijisikia kuswali raka moja, nikijisikia kuswali tano, nikija kuswali. Kwa sababu Qur'ani haijaeleza idadi ya nini? Ya raka. Huiswali ya watakavyo, ndio wasiswali misikitini. Manake akiswali raka nne msikitini hakumfuata Mungu, umemfuata nani? Na yeye hakubali ya mtume. Wako baadhi ya viongozi, nyinyi ketini sana, utaona wengine wamealikwa harusi hawai, ila wakati harusi ukamwona wameingia. Muulize yote aliyofuatana naye, mumeswali msikiti gani? Akwambia haswali msikitini, hawaswali msikitini, kwa sababu hoja yao kwamba Qur'ani haijaeleza rakaa. Sasa huyu ameongoka kwa kufuata Qur'ani bila hadithi, huyu ndo amepotea zaidi. Naam, si hiyo piga hiyo hiyo shahada kama waliipiga. Wajua kama mimi ukiniuliza nilipiga hiyo shahada, mimi sikuwahi kupiga shahada kwamba mmepiga kwamba na mimi huingia kwenye Uislamu. Maana kikulia mmekulia nani? Muislamu. Umenifahamu? Kwa hiyo manake suala ni mtu akiniuliza wewe umepiga lini shahada? Sikumbuki kwamba ati mimi leo nimenena ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu. Manake mimi kikulia tu mmeiona mimi ni nani? Apiga shahada ni yule ataka kuingia kwenye Uislamu. Sisi Waislamu hakuna tamko ambalo kwamba hatuyalitaya kama kuna na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, ila kwenye swala tu. Kwenye swala tukiswali ndo hupiga shahada. Lakini bila ya swala hatulitamki tamko hili, kwa sababu hiyo kana tamko hili latakiwa mtu ambaye kwamba hayaingia ndani ya Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia kullukum dhalun, nyote mmepotea, illa man hadaituhu, illa ule ambaye kwamba nimemuongoza, fastahduni uhdikum. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia ni hii hii ya kupitia kwa Mungu, kwingine kokote tutapotea. Naona hapa tukome, hii hadithi ina maelezo marefu. Wenda wapi bosi? Tukome inshallah, tutamalizia mbeeni huko. Kwanza nataka niwaambie wiki ijayo tutapumzika kidogo, nitakuwa siku niko safari. Kwa hiyo wiki ijayo tutakuwa hatuna darasa inshallah. Tutarajie kama leo Ijumaa ndo litakuweko darasa, kama leo Ijumaa, maana hiyo safari ninayokwenda Ijumaa nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo Ijumaa inshallah tutakuwa nalo darasa, lakini Jumanne na Alhamisi tutapumzika kidogo, nitakuwa na kijisafari kidogo inshallah. Naam, kama kuna suala lolote bismillah. Hana suala yo.
Nimekatisha mimi kwa ajili ya suala na mwenye masala ameondoka leo. Ha, bismillah. Assalamu warahmatullah. Naam, malakul maut. Huyu atakuuliza malakul maut ni mmoja au ni wingi? Akia kutoa roho mwanzo waulize nyinyi mko anga. Si una hakika atakuya? Malakul maut, malakul maut ni mmoja au ni wengi? Haswa anayesimamia kazi ile ni mmoja, lakini wanaofanya kazi ile ni wengi. Tuko anayesimamia kazi ile ni mmoja, naye ni nani? Mbona humtai? Mtaje Haji. Nakumbuka siku moja kuna mtu aliniambia, ustadh, taka jina unique ambalo halijaitwa, akamwambia mwite mwanao Israeli. Oh! Si wataka jina mapya mapya nyinyi? Mwite Israeli. Sasa tu jitahidi ukiita saa nyingine awe atasikia saa zote, asijakasikia wewe mwingine. Kwa hiyo malakul mauti haswa alowakilishwa ile kazi ni mmoja, ni Israeli, lakini ana wasaidizi wake hawana idadi huko. Haya, naam. Huyu ameniuliza swala, nitabidi nilifanyia utafiti. Ameniuliza Juja wa Majuju walikuwa ni binadamu au ni malaika au ni majini? Inshallah siku nyingine bora uweko, tutakuwa kulijibu hilo, au nitakuwa nalo niye nikupe kwa makini. Juja wa Majuja wametajwa ndani ya Qur'ani. Hawa watakuya akhir zaman, Mungu asitukamanishe nao. Wahum min kulli hadabin, hawa hakuna watakitaka kusimama mbele yao ila tafuna. Hawa ndio wenyewe wanaitwa kula wao. Hawa ndio kula wao original, asimamao mbele kula wao, hawatoi nafasi hawa. Mungu asitupambanishe nao hawa, maanake hawa ndio watakaokuya. Wametajwa katika Suratul Kahfi kwa urefu sana, inshallah siku nyingine tutakuja kuelezea. Naam, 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 naam. Huyu ameuliza suala kwamba mtu ameoa wake wawili, sharia yanamwambia zamu zitakiwe ziwe sawa sawa, yani akilala huku alale na huku, akila huku akale na huku. Lakini anasema mbona wengine hulala nyumba moja tu, nyumba nyingine Henry kulala? Wayua hii katika sharia yaitwa kasama. Kasama ni kugawanya siku. Kugawanya siku katika sharia ni haki ya nani? Ya mke kuitaka, na ni ya haki ya mke kuifanya nini? Kuikataa, yani kupeana. Sasa hatujui huyu walikubaliana vipi na huyu mke ambaye kwamba Henry kulala. Baiwa haimaanishi kwamba Henry kulala basi hunyanyaswa. Pangine ule aso kwenda kulaliwa ndo hupata huyu hupata koromo tu. Manake akitoka huku mtu amekuwa ngoja. Mara nyingi kuna watu wakimaliza kuswaliisha hapa unena mimi sunna nitaswali wapi? Nyumbani. Wale wengine unena kenda nyumbani bwana hakuswaliki kule zijana, fadhali swali kabisa sunna. Sasa ule pengine amekwenda kule mwanzo ameswali sunna na faradhi, kia kwako huko bado la kulala tu. Ye hui fakhiri, umeona subutu ende kalale. Lakini kule Henry kulala, kule henda kufanya ibada, kwako huyo kufanya nini? Sasa pata thawabu nyingi ni ipi? Kama ukuelewa tuatie wenyewe.
Umefahamu ha? Manake mwanamke aweza yeye mwenyewe kumwambia bwana Abdul Qadir, wewe najua na wewe na mke wako mwapendana, au wewe humcha mke wako, siye kulala huku, lakini kabla huenda huko, ukitoka pale msikitini Hidaya, mwanzo pitia hapa kikombe, hata kama kikombe nusu tu cha chai, usinwe kamili. Kherishi kama mashi, hata kama chai kavu. Akenda kule huwa ameshiba nkupiga mive tu. Sasa mwenye kufaidi nani? Sasa mke mwenyewe aweza kukubali. Na hapa sasa ndio hakuna ile program, sijui siku ya huyu hufai kuingia, hakuna siku kwa huyu aweza kwenda saa zote. Aweza kwa kumetokea nafasi tu kidogo, mke wangu ndio mazishini, kumbe ndio kuzika mingine. Mke wangu wallahi leo msikitini, kunkuja watu wameelezea umuhimu wa tablighi siku 4. Mke wangu lao ungejua ungeniambia mimi nende 40, lakini mimi nitakwenda hizo 4 tunaenda. Dawa tablighi si tablighi ile. Metoka tablighi kwa mkewe wa siri siku 4. Raha. Muona sio? Leo ketizie upija mayowe halali kwingine. Halali kweli kwingine. Hukesha kwingine. Kwako huyo akalala kwingine akafanya nini? Akakesha. Umenifahamu eh? Naam. Haya. Ngoja huyu. Ngoja. Naam. Bismillah, uliza. Ah? Amefariki South Africa, eh? Haya, kwa ufupi swala lake huyu naam. Haya. Huyu swala lake mtu amekufa safarini. Kwa ufupi yeye amenena South Africa, awe South Africa au North Africa. Amekufa safarini. Yeye kule ataswaliwa saa 7, lakini huku kwetu ni pengine ni usiku. Sasa tutafanyaje? Kwanza nataka ieleweke, mtu kiwa wataka kumswalia mtu sio kwenye ule msikiti aliyoko maiti au sio ule mji aliyoko maiti. Waweza kumswalia time yoyote, muhimu ni jambo moja tu, uhakikisha amesha oshwa basi. We hakikisha yule maiti ameshafanya nini? Ameshaoshwa basi. Wenyewe wamemswalia, hawayamswalia, nyinyi mswalieni, kwa sababu akisha kuoshwa huwa ashawapa ruhusa watakao kumswalia wafanye nini? Ndio kule Yemen mtu akifa kitu cha kwanza, hata kama mazishi kesho saa 10, lakini amekufa sasa hivi watamuosha, ili kusudi yoyote atakaye kumswalia safarini apate nafasi ya kufanya nini? Kumswalia. Fanya bidii, mtu amekufa mwanzo muoshe. Muoshe bila sabuni, bila mkunazi, bila muoshe tu, osho tu basi. Hakikisha mwili mzima umepata nini? Maji. Swala la kwanza umelifahamu hilo. Muhimu hakikisha ameoshwa. La pili, yeye amesema amekufa kule South Africa, wameshamswalia. Je, na sisi kutaweza kumswalia? Maadamu wewe hujamswalia, waweza kufanya nini? Kumswalia. Haimaanishi hata kama amekufa Maka, wataka kumswalia hapa, mswalie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokufa Najashi, watu kwambia nchi ilikuwa si ya Kiislamu, swala si haitaki nchi. Kwani wale kina Jafar bin Abi Talib walikuwa Waislamu si Waislamu? Wauyua Uislamu hawayui? Kwani hayo walikuwa hawatoshi? Wale walikuwa watu 70, hawatoshi swala ya wao kina Jafar. Lakini Mtume na yeye aliona ni haki yake huyu, maadamu ameniamini, kuonesha kwamba huyu ni muumini, ni Muislamu na mimi namswalia. Kwa hiyo haimaanishi mtu amekufa mahala nene, lakini yule amekufa makaswa, yani kuswaliwa shibu. Ha. Wajua mimi wewe ukimswalia maiti, maiti ikiwa mwa swala itamfaa, ikiwa si wa swala haitokudhuru wewe.
Ikiwa yeye imemfaa na wewe utapata thawabu ya kuwa wewe na wewe umefanya nini? Umemswalia. Hadithi ya pili ya kuonesha kuwa aloswaliwa na wewe wafaa kufanya nini? Tuko kwamba mtu ameswaliwa na wewe wafaa kufanya nini? Ni hadithi ya yule mwanamke maskini, kana tuqimu almasjida, kazi yake alikuwa kufagia nini? Msikiti. Yule mwanamke alishikwa na ugonjwa, mtu mzima kashikwa na ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, ni nani anayemjua fulani? Mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nakaa jirani yake na yeye alikuwa akikaa nje ya Madina. Akamwambia, hebu huniletee na mimi habari yake. Akamwambia, ya Rasulullah, nitakuletea habari. Hii ilikuwa ni swala ya asubuhi. Kwa bahati yule bwana yuwafanya kazi huwa harudi kule nyumbani mpaka usiku, ili alfajiri akirudi atamletea habari. Ule mwanamke akafa usiku ule ule. Wakaja kumwelezea Sayyidina Umar ili Sayyidina Umar aweze kumwelezea Mtume swalla sallam, kwa sababu Mtume alikuwa kwa nana Hafsa. Sayyidina Umar kwa Hafsa aweza kwenda kwa sababu Hafsa ndani yake mwanawe, wengine hawezi kamwe huyo Hafsa nani? Ndio first lady, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina. Sayyidina Umar akanena, la, haina haja, twendeni tukamtayarishe, tufanye nini? Tumzike. Na kweli wakatukua wanawake wakaenda kumtayarisha, wakamtukua, wakaenda kumswalia, wakamzika usiku ule ule. Asubuhi Mtume swalla sallam akauliza, nipeni habari ya fulani. Akamwambia Rasulullah, yana inna lillah, alikufa, tukamtayarisha tukamzika. Mtume swalla sallam akamwambia, afala allamtumuni, kwa nini msiniambie? Mpokeaji wa hadithi wasema fakaannahum aqallu amraha, kama wao waliona naye mwanamke mwenyewe hana hata watu, mwenyewe kazi yake ni kufanya nini? Fagia misikiti tu huyo. Angalau angekuwa ufagia State House hapo, si ndio? Maana mfagiaji wa msikiti lao wewe ukaona wewe bwana, umeona ule ufagia State House na ule uliofagia Shibu miskini. Ukaambiwa Shibu na maskini. Ukiambiwa ufagia State House ameukacha ule, umeona huru kila siku. Huyu humuona Mungu kila siku. Subhanallah. Angalia kima cha huyu mwanamke. Mtume swalla sallam akawaambia, dalluni ala qabriha. Ya salam. Walikufa masahaba wengi, lakini hakuna hata mmoja Mtume aliyeambia nionyesheni nami kaburi lake, ila huyu mwanamke, dalluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Akaenda akaoneshwa, akamswalia hapo hapo. Sayyidina Umar amwambia, sisi tumemswalia. Lakini mimi sijamswalia. Ya salam. Angalia kazi ya kufagia misikiti. Mtume auliza kaburi lake liwapi, ende amswalie. Subhanallah. Wewe utumikiao nyumba ya msikiti usione unyonge. Lao ungejua waitumikia nyumba gani wewe, wallahi ungekuwa wavaa fulana siku zote, mtumishi wa msikiti, mtumishi. Wewe wasafisha nyumba yake. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismaili, antahira baitia litaifina walakifina warukai sujud. Safishia watu wenye kuswali. Wewe uwekea mazingira na wenye kueta nyudi na nyinyi eteni. Kuna watu wapeleke udi la harusini, ete msikitini. Teni nyudi la. Mwingine akiingia kwambia ustadh mazulia unuka, basi ndo na ile angalau fresh na hakuna atakaye kurudisha. Kuna kazi, kuna mambo mengine usilaumu, ndo na suluhisho tu. Ustadh feni joto, ndo TSC, hakuna atakaye kukataza. Si huyu mwenyewe atakubali bili. Umeona? Kwa hiyo yafaa kumswalia aliye swaliwa. Naam. Ha? Ehe. Naam. Haya, huyu swala lake asema mtu ana uwezo wa kwenda hija na hakwenda, hukumu yake nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man istataa an yahujja falam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniya, yoyote mwenye uwezo wa kwenda kuhiji asende, hana sababu ya msingi, basi tu basi atague mwenyewe, akitaka kufa Myahudi au akitaka kufa Mnaswara, khiari na nadhari, lakini Uislamu asife, manake huna nafasi katika Uislamu. Hatari. Na katika hadithi ambayo kwamba yatishia zaidi ni hadithi aliyotuambia Mtume swalla sallam, hujju qabla an tamna'u, hijini jamanini kabla hakujaja wakati mkakatazwa. Ni hii mara waambiwa corona, watu ukatazwa kuhiji kwa ajili ya corona, hawakatazwi kwenda kuhudhuria sherehe za nyuya kwa ajili ya corona. Watu ukatazwa kuhiji, manake hii corona ni kwa mambo ya kheri tu. Kwenye mipira hakuna corona, kwenye madisko hakuna corona, lakini kwenye Mungu ndo corona huya. Yani corona na Mungu hawasikizani. Lakini hii nkukamilisha neno la Mtume, hujju kabla. Hawawezi tu kusema hatutaki watu waje kuhiji, lakini kisingizo sasa, nyinyi musie Maka, tuwatieni sisi tupendao kufa. Sasa kiwa hatutokuya kufa Maka, tutaka tukafe wale tauza. Nyinyi mna wazimu. Tuateni tuye ndani ya Alkaba tupuputike kama nini? Kama nzige. Hata nakumbuka kisa mwaka ule ulioanguka krini Maka. Mulisikia kuna mwaka ulianguka krini? Ule mwaka ulikuwa na zituko. Sasa siku hiyo uswali alfajiri sisi ndani ya haram, kuna yale madude huwekwa sangine kuzuilia watu wasipite huku, yamepangwa namna hiyo, kukaya upepo yakayakaanguka. Sasa na tuko kwenye sijida, watu wakapuputuka kwa ule mlio kuyua kwamba wayua tena Waswahili kuambia ukitamba wana ungongo, ukitamba wana nyoka, hata ungongo ukikudara uruka utashtuka. Sasa ile watu kuna mmoja atakuondoka kamzuia. Naye tu mimi. Basi tukimaliza kaambia, hey boss, ulikuwa ukimbilia, ustadhi hukusikia? Kamwambia sasa kama hukufa kwenye sijida hapa, wewe ulikuwa unataka kwenda kafewa? Ni hapa hapa alikuwa mawili mimi na wewe tungekufa hapa. Sasa tukiwa hatukukufa hapa. Unajua saa nyingine waweza ukakimbia mahali. Mimi niwape kiswa siku moja niko kwenye supermarket hapa. Kukaanguka mkebe wa tamata, ile mikebe ya tamata kilo 2 ile, kumbuka ile mikebe ile ikaanguka bwa, watu wote wamelala. Sasa mimi nimesimama, wale security akaona mimi nimefanya jambo. Anambia, wewe uogopi? Kamwambia mwanzo si mpaka niangalie kama kumelepuka wapi niwe pa kukimbilia. Halale sakafu ikinilia. Yaani katika matukio yatakawe makini, usiwe na kibabaiko. Kuna watu ikipita gari tukikanyaga tupa plastiki wameshashtukia nini wewe? Maando angalia ni waweza kwenda kuingiza wewe mwenyewe kwenye gari. Kwa hiyo tuhiji kabla hatujakatazwa. Tumalize au lisiwe refu mpaka wiki ijayo. Maana swala lake litakuwa refu. Naam. Huyu amesema mtu ametinda mbuzi akasahau kupiga bismillah. Swala muhimu sana. Mimi nitaongeza tena. Je, mwanamke hufaa kutinda mbuzi? Niongeze zaidi ha? Maana zingine nyumbani ukawa mbuzi mgonjwa huko, ungojewe mpaka uye na nilikoni mpaka uvukapo feri ukia utandirika mbuzi. Sisi madhehebu yetu sisi Imam Shafi, kupiga bismillahi kwa Muislamu katika kutinda mbuzi ni katika kutinda hayawani ni sunna. Narudia tena, sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi ametukua wala taakulu mimma lam yudhkari ismallahi, ametukua makusudio yake ni mtu wa kupiga bismillahi. Mpigaji bismillahi ni nani? Mpigaji bismillahi ni nani? Kwa hiyo kule kuwa wewe ni Muislamu umeshakuwa wewe ni mpigaji. Manake lau kafiri akashika mbuzi bismillahir rahmanir rahim, tutafaa kula? Kwa hiyo ile bismillah yake imekuwa haina. Na mimi kusahau bismillah haijadhuru kwamba ule mnyama tusifanye nini. Kwa hiyo kupiga bismillah kwetu ni sunna. Hili la kwanza limefahamika. Je, mwanamke hufaa kutinda? Naam. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke alitinda ngamia, si mbuzi. Mwanamke alitinda Ngamia. Ama wetu urongo hutopata mwanamke wa Kiswahili kutinda hata kuku. Wewe ukitinda ufunga mato. Lakini lau ukapata mwanamke jasiri, afaa kutinda mbuzi ni ng'ombe, shauri yake. Hawa wetu alhamdulillah wanayao wao kuyatinda, si haba. Lakini kondoo, mbuzi, kuku hawawezi, na mato ufunga kwambia siwezi kuangalia damu nyingi. Kwa hiyo kuna mambo ni sunna katika kutinda, kupiga bismillahi, kutinda kwa mkono wa kulia. Maanake kuna wengine malefti. Sasa asitinde, manake ukampa kisu kwa kulia hawezi kukitumia mpaka atumie kisu kwa nini? Tinda. Kumetokea dharura, hayawani atakakufa, hakuna mtindaji ila ni wewe, na wewe watumia mkono gani? Ha, maliza ye, hakuna neno. Kiwa wewe hutaki kisha niletea mimi. Niambia umemtinda kwa mkono wa kushoto. Zile ni sunna. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una.